Ndio mwenyekiti wa chama tawala chenye ilani kurudi kwa wananchi kueleza tu mafanikio, lakini na kuomba ridhaa kwa wepesi. Kwa kufanya hilo, chama chetu kitapata ushindi mkubwa, rais wetu atapata kupokelewa na wananchi kwa kiasi kikubwa, na ombi atakalolitoa la kuongezewa muda litapatikana bila vikwazo vyote vile. Kwa hiyo ni muhimu sana hili ambalo tunalieleza. Na sisi lazima tuelezane uwazi tu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio tunayemwandalia mazingira ya kwenda kwa wananchi mwaka 25 ili aweze kueleza na kuomba. Tusimpe kazi ya kueleza sana. Sisi sasa tutumie muda huu wa miaka hii minne kueleza sana watu waelewe, na kumueleza sana watu wamuelewe. Akija yeye, na mnajua ratiba yake ilivyokuwa ngumu, afike aseme mmeona nilichofanya, kila mmoja awe ameshaelewa kilichofanyika, naomba ridhaa yenu, watu waseme ndio, apite aendelee na ratiba. Huo ndio wajibu wetu sisi kama mawaziri, kama wasimamizi zaidi, kwa sababu serikali inahitaji kuwa mambo yake yazungumzwe ndani ya serikali. Katika mada hii mtaielewa vizuri zaidi dhana ya siri, nafasi ya siri katika uendeshaji wa serikali, lakini pia wajibu wenu katika kudhibiti uvujaji wa siri za serikali, hususani katika kipindi hiki cha utandawazi. Utandawazi umekuwa mwingi, tumeanza kushuhudia barua za kiserikali zinatumwa kwenye WhatsApp. Huo sio utaratibu. Sasa sijui utandawazi unasemaje, watoa mada na hasa taasisi ya uongozi itaeleza. Leo naona document hata ya siri ya serikali inasambaa kwenye mitandao. Hili si jambo jema, kwa hiyo naamini hapa yataelezwa vizuri. Na mimi ni imani yangu kwamba kila mmoja wenu atakuwa makini sana kwenye mada hii, kwani siri ndio uhai wa serikali yetu. Kwa kawaida mada hii inapowasilishwa hamtaruhusiwa hata wakati mwingine kuandika andika au vitrini, lakini tutatoa maelekezo kwa watu wa mada. Yaani itakuwa ndio jaribio la kuijua siri ndani ya serikali. Hapa ningependa msisitizo utolewe kwa viongozi hawa kuepuka matumizi ya walinzi binafsi. Ndugu viongozi, sisi ni viongozi, tuna maelekezo yetu. Wengine wangetamani kuwa na walinzi, lakini kila jambo lina maelekezo yake. Wengine wanaamua kuwa na walinzi wao, wanachukua mtu huko mtaani anakuwa mlinzi ambaye yuko karibu na wewe na asikiza simu zako, mijadala yako, anapitia nyaraka zako, akiwa sio mtumishi wa umma. Lakini wengine makatibu au wasaidizi wetu wale wanaochukua notes zetu. Serikali imeandaa utaratibu wa kuandaa hao na ndio watakuwa makatibu wenu. Inawezekana wewe umpendi, basi mwambie katibu mkuu akubadilishie, akupe mwingine aliyofanyiwa vetting, kuliko kumchukua kijana kutoka au kijijini au rafiki kutoka mtaani awe ndio katibu wako. Tulizungumza sana hili wakati wa semina wakuu wa mikoa, lakini kwa mawaziri hatuna dosari kubwa sana, lakini bora kukumbushana kwamba ni muhimu hili tukalifahamu. Basi tuzingatie utaratibu huu. Mambo ambayo kwa sasa hata kama ilikuwa ni tabia yako lazima uyaache. Waheshimiwa mawaziri, nidokeze kidogo kwenye eneo hili. Kama mtu akilaji sana, basi wakati huu ukiwa waziri punguza, na ikiwezekana beba kilaji kiwe cha nyumbani zaidi kuliko kwenye nyumba za burudani. Kwa kufanya hivyo na wakwaza wengine. Naamini wawezeshaji ndio watalieleza vizuri. Lakini pia mavazi. Nyie ni mawaziri, ndio sura ya serikali, ndio kioo kwa tunaoongoza. Kwa lazima wakati wote tuwe smart. Kuwa smart sio lazima kufua na kupiga pasi, lakini angalau vazi linalofanana na cheo chako. Mazungumzo yetu nayo ni muhimu sana. Tujizuie kuzungumza, nayo ni muhimu sana. Tujizuie kuzungumza sana, kwa wasemaji sana kwenye makundi. Waache wengine waseme, wewe upeleke neno lako moja moja.
Ukiwa msemaji sana, ukikosea watu wanaondoka na picha mbaya. Kwa mimi ninachosema hapa, sisi ni viongozi, tunatarajia kupata maelekezo wakati wowote masaa 24. Baadhi ya viongozi mnazima sana simu zenu. Mimi nataka niliseme hilo tu, lakini wawezeshaji watasema mengi kwenye simu. Simu zenu ziwe wazi. Tunajua nyie ni wabunge, basi muwe na simu mbili, ya wapiga kura ambayo utakuwa unaifungua kwa mahesabu mahesabu, si tunajua lakini na ile muhimu sana ambayo wakati wote utapigiwa simu usiku wa manane, na ukiona na usingizi mzito weka sauti kubwa mpaka volume ya mwisho ili kuamshe. Utandawazi umekuwa mwingi, tumeanza kushuhudia barua za kiserikali zinatumwa kwenye WhatsApp. Huo sio utaratibu. Sasa sijui utandawazi unasemaje, watoa mada na hasa taasisi ya uongozi itaeleza. Leo naona document hata ya siri ya serikali inasambaa kwenye mitandao. Hayo kwa sasa, hata kama ilikuwa ni tabia yako lazima uyaache. Waheshimiwa Mawaziri, nidokeze kidogo kwenye eneo hili. Kama mtu akilaji sana, basi wakati huu ukiwa waziri punguza, na ikiwezekana beba kilaji kiwe cha nyumbani zaidi kuliko kwenye nyumba za burudani. Kwa kufanya hivyo na wakwaza wengine. Naamini wawezeshaji ndio watalieleza vizuri. Lakini pia mavazi. Nyie ni mawaziri, ndio sura ya serikali, ndio kioo kwa tunaoongoza. Kwa lazima wakati wote tuwe smart. Kuwa smart sio lazima kufua na kupiga pasi, lakini angalau vazi linalofanana na cheo chako.